DC Mwijaku Kasri.
Naweza kusema kwamba siku ya leo inaweza ikawa ni siku kubwa sana kwa influencer maarufu ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Pia influencer huyu ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena ambacho huwa kinafanyika Clouds FM kila Jumatatu hadi Ijumaa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku alianza kuposti posti ambayo ilianza kuonyesha "Are you invited?" Sasa mara baada ya kuposti chapisho hilo, baadaye kupitia akaunti ya Zamaradi TV kuna posti au video ambayo ilikuwa inatembea ikimuonyesha Mwijaku akifurahia ndani ya nyumba na kuandika kwamba karibu kutazama uzinduzi wa nyumba ya Mwijaku ambayo itaenda kuzinduliwa tarehe 5. Sasa Kabwema TV tunaenda kukuonyesha ni kwa namna gani Mwijaku nyumba yake inavyoonekana, muonekano wa ndani na kila kitu. Sasa baadhi ya mastaa ambao wameweza kualikwa kuhudhuria uzinduzi wa nyumba yake ambayo itaenda kuizinduliwa tarehe 5 ni pamoja na msanii Barnaba. Kumbuke Barnaba Classic ni msanii ambaye huwa anafanya vizuri kwenye Bongo Flava. Mtu mwingine ambaye pia atakuwepo ni pamoja na B Dozen, B Twanga, B12, mtangazaji wa kipindi cha XXL cha Clouds FM, pia naye amealikwa kuweza kuhudhuria. DJ Omi ambaye yupo pia kwenye kipindi cha XXL naye pia miongoni mwa watu ambao wamealikwa kwenye uzinduzi wa nyumba ya Mwijaku. Mtu mwingine pia ambaye atakuwepo siku ya leo, kuna posti ambayo ameonyesha ni kwamba TANESCO ameandika kwamba amewaita TANESCO kwamba na wenyewe watakuwepo kwenye uzinduzi wa nyumba yake. Kwenye posti ya TANESCO Mwijaku ameweza kuandika, "Nimewaalika sasa, ole wenu wadau, nimewaalika, hawa ni watu muhimu sana," akimaanisha kwamba haya mambo ya kukatika katika kwa umeme TANESCO ndio wanaohusika. Kwa hiyo anaendelea kuwakaribisha watu tofauti tofauti. Mtu mwingine pia ambaye amealikwa kwenye uzinduzi wa nyumba ya Mwijaku ni pamoja na Tommy Flavour. Tommy Flavour ikumbuke ni msanii kutoka King Music, na yeye atahudhuria kwenye uzinduzi wa nyumba ya Mwijaku ambayo itazinduliwa tarehe 5. Na ni kitu kikubwa sana kwa watu maarufu, maana kumekuwa na baadhi ya watu maarufu wamekuwa wakiishi maisha ya kimtandaoni na wengi wao huwa wamepanga, lakini kwa Mwijaku kuweza kukamilisha nyumba yake kwenye maisha yake itakuwa ni historia kubwa. Hata yeye mwenyewe pia ameweza kuandika kwamba ni historia sana kubwa, kwamba ni kitu ambacho alikuwa amekipanga kuhakikisha anakuwa na nyumba yake. Mtu mwingine pia maarufu ambaye siku ya leo atakuwepo ni pamoja na MC Garbu, na yeye pia ni miongoni mwa watu tarehe 5 atahudhuria uzinduzi wa nyumba ya Mwijaku. Na bado anaendelea kuposti kwa sababu mpaka sasa ameposti mastaa 8 tu kwenye ukurasa wake wa Instagram, na bado wengine pia wataendelea kupostiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kama sisi Kabwema TV tutaendelea kukuletea kitu gani ambacho kitaendelea. Je, ni kweli Mwijaku ataenda kuzindua nyumba yake au ni kipindi tu ambacho kinaenda kuanzishwa na Zamaradi TV? Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.